Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mara baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais alidhamiria kufanya au kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Ukiacha mambo mengine, leo tunazungumzia ya anga. Alidhamiria na kuna mambo mengi yameshafanyika. Na katika kufanya hivyo, kwa dhamira hiyo njema ya kuleta mageuzi katika sekta ya usafiri wa anga, kuna mambo mengi yalifanyika. Na miongoni mwa mambo hayo, serikali iliingia mkataba na makampuni mbalimbali kwa lengo la kuimarisha na kuboresha huduma zinazotolewa na mamlaka ya usafiri wa anga au mamlaka ya viwanja vya ndege. Mmoja wa mkataba huo ni mkataba baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege na kampuni ya Dnata kwa ajili ya utoaji wa huduma za ndege, Ground Handling Services. Nadhani hili si geni, tunalijua. Mkataba huu tayari tumeingia na shughuli zinaendelea kwa mashirikiano na kampuni hii ya Dnata. Lakini la pili, serikali iliingia mkataba na kampuni ya Dnata kwa ajili ya utoaji wa huduma za kumbi za daraja la kwanza na daraja la biashara. Tatu, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege iliingia pia mkataba na kampuni ya Emirate Leisure Retail kwa ajili ya usimamizi wa utoaji wa huduma za maduka na mikahawa. Lakini nne, serikali kupitia kwa mamlaka ya viwanja vya ndege iliingia mkataba na kampuni ya Segap ikishirikiana na kampuni ya Aegis kuisaidia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kuendesha viwanja, kutoa mafunzo na utaalamu kwa wafanyakazi wazawa. Sasa hii taarifa ipo na haya yalifanyika katika juhudi za serikali za kuboresha huduma katika viwanja vyetu vya ndege. Sasa yapo mafanikio, na hasa hayo ndio nilisema pia tushare na waandishi wa habari ili sasa tuwahabarishe wananchi yale mafanikio yaliyotokana na juhudi hizi. Tusikae nayo sie tu. Kutokana na juhudi hizi zilizofanywa na serikali, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kwa abiria wanaoingia na kutoka Zanzibar kwa kutumia viwanja vya ndege kutoka abiria 1,609,235 mwaka 2019 kabla ya COVID kuingia katika dunia tulikuwa na abiria hao, lakini baada ya COVID walipungua sana, na mwaka 2020 tukawa na abiria 840,599. Wakati wa COVID tulikuwa abiria 1,609,235 kabla ya COVID tulikwishafikia rekodi hiyo. Ilivyoingia COVID tukashuka, tukawa na abiria 840,599. Sasa kazi kubwa iliyoipata dunia kwa wakati huo na viwanja vingi tu ilikuwa ni jinsi sasa ya kurudisha hali ile baada ya COVID, na nchi nyingi zili struggle. Lakini mimi niseme kwamba sisi tulikuwa na bahati kubwa. Mara baada ya COVID idadi ya abiria ikaanza kuongezeka tena, iliongezeka kwa kasi kubwa, na mwaka 2023 record zetu ni kwamba tuna abiria wanaoingia na kutoka katika kiwanja hii 1,940,548 mwaka 2023. Kwa hivyo ni recovery kubwa baada ya COVID. Tumevuka hata ile pre-COVID period record, tumeivuka. Na hiyo inatokana na juhudi hizi zilizochukuliwa na serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini mafanikio mengine yaliyopatikana ni kuongezeka kwa mashirika ya ndege kutoka jumla ya mashirika 68 mwaka 2020-2021 hadi mashirika 79 mwaka 2022-2023. Na kuna mashirika mapya ambayo yameingia. Na bila shaka ukiona kwamba mashirika yanaongezeka, yanavutika na biashara iliyopo, lakini pia yanavutika na huduma zilizopo na jinsi zinavyoimarika. Maana hiyo ni positive gesture ya kwamba ukiona ndege nyingi zinawania kuja, ni kwamba hapo mahala kuna biashara, lakini pia na huduma zake zinavutia. Kwa hiyo tulitoka 68 mwaka 2020-21 tukafikia mashirika 79 mwaka 2022-2023. Na nadhani tunasikia hili kwamba anga la Zanzibar ni anga lililokuwa busy zaidi kwa Tanzania, kwa maana ndege nyingi zinakuja na kuondoka. Miongoni mwa mashirika yaliyoongezeka ni pamoja na Edelweiss na Eurowings kutoka Ujerumani, Etihad kutoka Falme za Kiarabu, Flystar Air kutoka Afrika Kusini, Air France kutoka Ufaransa na Hi-Fly kutoka Ureno. Lakini mafanikio ya tatu, kuongezeka kwa makusanyo ya mamlaka kutoka bilioni 11.6 mwaka 2019-2020 hadi kufikia bilioni 23.3 mwaka 2022-2023, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 152.6. Kwa trend tunapaa, na hii inatokana na juhudi zilizofanyika. Kwa hiyo tunataka waandishi muwe mnayasikia vizuri haya ili na wananchi wajue. Maana wakati mwingine kuna kuweko na maneno tu, watu wanazungumza dnata, wanazungumza, lakini dhamira ya kuwaleta hawa ni kuimarisha huduma ziwe huduma zinazoendana na standard za kimataifa ambazo zitavutia mashirika mengi kuja, lakini pia wanaotembelea nchi hii wataongezeka, kwa maana nchi hii ni ya kitalii, kwa hivyo watalii nao wataongezeka. Kwa hivyo hayakufanywa haya kwa sababu tu ya kufanya, yalifanywa kwa sababu ya kuimarisha, na haya ni mafanikio ambayo tunasema tuliyoyapata katika kipindi hichi tokea kuanzishwa mashirikiano haya. Lakini la nne, kupitia kampuni ya dnata, uwanja wetu ulipata cheti cha utoaji wa huduma za usafirishaji wa mizigo RA3 na kuwa wakala aliyethibitishwa na Mamlaka ya Usalama na Usafiri wa Anga wa Umoja wa Nchi za Ulaya, European Union, ambao ni mpango salama wa usafirishaji na usambazaji ulioanzishwa na Umoja wa Ulaya unaoruhusu mashirika yasiyo ya Ulaya kuwa na mawakala katika nchi za dunia ya tatu, third world country. Na hivyo kwa sasa hakuna changamoto yoyote ya kiusalama ya wananchi wa Zanzibar wanaokusudia kusafirisha mizigo yao na bidhaa zao barani Ulaya. Tumepata cheti hicho cha uthibitisho ambacho sasa unaweza kusafirisha bidhaa zako kwa kutumia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kusafirisha nchi zote za Ulaya bila tatizo la kiusalama, na huduma zitaimarishwa. Nitazungumza baadaye zaidi tunachotaka kukifanya. Lakini tano, kupitia kampuni ya Emirate Leisure Retail, uwanja wetu ulipata tunzo ya kiwanja bora kilichofanya mabadiliko makubwa katika kutoa huduma ya vyakula na vinywaji katika jengo la tatu la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Tunzo hiyo ilitolewa Septemba mwaka 2023 huko Bangkok nchini Thailand katika mkutano unaofanyika kila mwaka wa Airport Food and Beverage Plus Hospitality Conference and Awards. Kutokana na kuimarika hizo huduma za mikahawa, zinazotolewa kwa ushirikiano na Emirates Leisure Retail imepelekea kupata tuzo. Ni fanikio jingine. Vinywaji vinavyotolewa katika mikahawa yetu viko katika standard ya kimataifa na tumeweza kupata tunzo hiyo. Lakini sita, kupata alama A. Na alama A tunajua hata kwenye mitihani una A, kuna B plus, kuna B mpaka sijui karai C, alafu kuna kuja E. Sasa uwanja huu umepata alama A kwenye ukaguzi wa ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege duniani uliofanywa na wakaguzi kutoka shirika lenye dhamana ya usimamizi wa usafiri wa anga duniani ICAO kwa kiwanja cha Abeid Amani Karume uliofanyika mnamo mwezi Juni 2023 na hivyo kuifanya Tanzania kuwa nafasi ya 4 barani Afrika. Unapata alama hii, unazidi kuyahakikishia mashirika kwamba kiwanja chako kiko salama, na hiyo inavutia mashirika mengi zaidi kukitumia kiwanja hichi, lakini hata abiria wanapata comfort ya kuja katika nchi yenu. Kwa hiyo inaongeza sasa idadi ya watalii wanaoweza kutembelea katika nchi hii. Lakini saba, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar mwezi wa Oktoba 2022 ilijiunga rasmi na kuwa mwanachama wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege Airport Council International ACI, pamoja na kupima ubora wa huduma, zile huduma zinazotolewa Airport Service Quality, ili kuingia katika ulingo wa ushindani katika utoaji wa huduma bora za viwanja vya ndege duniani. Tulijiunga na mamlaka hiyo au baraza hilo na kuwa mwanachama, na kutokana na hiyo, hivi karibuni uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umepata tunzo ya uwanja bora wa ndege barani Afrika. Na hizi zawadi haziji tu, maana tushakaa miaka mingi hapa, hujaambiwa kwamba unapewa alama A wala, ni kutokana na kuboreshwa kwa hizi huduma ndio tunapata hiyo A, unapata tunzo. Sasa hapa tumepata tunzo ya uwanja wa ndege bora barani Afrika unaotoa huduma bora kwa abiria chini ya milioni 2, idadi ya abiria chini ya abiria milioni 2 wameshindanishwa barani Afrika, na sisi tukapata tunzo hiyo. Na tuzo hii ilitangazwa rasmi mwezi tarehe 11 mwezi Machi 2023. Na nadhani zawadi hii itakwenda sasa kupokelewa tarehe 25 Septemba 2024 Atlanta, Marekani. Sasa sisi tumshukuru Mungu na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi zake na maono yake yaliyopelekea mafanikio haya. Hasa sisi tunatangaza hizi kwenu waandishi wa habari ili muweze kujua na kuhabarisha wananchi waweze sasa kufahamu zile juhudi zinazochukuliwa na mafanikio yanayopatikana. Lakini kupatikana kwa mafanikio haya isije ikawa sasa ndo mgema akisifiwa. Bado tuna haja ya kushirikiana kwa wadau wote kuimarisha zaidi ili sasa tuwe na huduma bora zaidi. Sasa hivi tumeshindanishwa kwa abiria chini ya idadi ya milioni 2 kwa mwaka, lakini tunaongeza infrastructure. Sasa sisi target yetu kwenda mpaka abiria milioni 5. Kwa hivyo na huko tutakapofika tuweze nao kupata tunzo hizi hizi. Na unapopata tunzo unabidi lazima umaintain. Sio leo umepata A halafu kesho kutwa uje upate C. Lazima tu maintain. Sasa katika ku maintain hizi ni lazima tushirikiane na wadau, wananchi watuelewe, wafahamu kinachotakiwa, na kama nchi lazima tu feel proud na mafanikio haya yanayotokea.
Sasa pamoja na haya kupatikana mafanikio haya, serikali imejipanga kutekeleza miradi mbalimbali. Lazima tuwe tunakuwa. Na Zanzibar kama nchi ya utalii, kadiri watalii wanavyokuja kwa wingi ndio matarajio yetu. Sisi tupo hapa tunakaribia milioni 2, lakini watalii wanaoingia kwa mwaka sina takwimu zao sawa sawa, lakini tunapata watalii kutoka nje karibu 600,000 around that. Lakini nchi yetu inaweza kupata watalii wengi zaidi, na kadiri watakavyokuja wengi zaidi ndio mafanikio yatakavyopatikana. Na hutoa mfano mimi mdogo tu, Singapore ni nchi ndogo, population yao inakaribia sasa hivi kwenye milioni 6, milioni 7, lakini watalii milioni 11 kwa mwaka. Na huko na sisi ndiko tunakotaka kwenda. Lakini ili uweze sasa kuchukua wageni hao wengi, lazima ujitayarishe kwa miundombinu sahihi, viwanja vya ndege na sehemu nyingine za kuingia na kutoka nchini, miundombinu ya sehemu za makazi, miundombinu ya sehemu za kufanyia mikutano kwa wale wanaokuja kwa ajili ya kuhudhuria mikutano na makongamano mbalimbali, lakini miundombinu ya usafiri iwe wa baharini, wa nchi kavu na usafiri wa angani. Sasa hayo yote ndio mipango yetu ya serikali tunakoelekea huko, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ni sehemu inayopendelewa zaidi na watu wa ndani ya bara la Afrika, lakini nje ya bara la Afrika kutembelea visiwa hivi. Sasa katika miradi inayotekelezwa, moja, tuna mradi wa ujenzi na ukarabati wa maboresho ya jengo la Terminal 1. Na tunapozungumza Terminal 1 tunazungumza lile jengo la kwanza kule ambalo sasa hivi pia linatumiwa na viongozi, lakini pia linatumiwa kama ofisi ya ZAA. Na tunataka kuliboresha sasa liwe ni eneo kwa ajili ya private jet operation, lakini pia litakuwa linatumika na viongozi mbalimbali wa ndani na wa nje wanaokuja. Itakuwa ni sehemu ya VIP, lakini pia VVIP, lakini pia kutakuwa na sehemu kwa ajili ya commercial important person, CIPs. Sasa maboresho makubwa yatafanyika na tayari tuko katika utaratibu sasa wa kufanya maboresho hayo, na kampuni itakayojenga pale ni kampuni ya Estim, na nadhani tunatarajia ichukue si chini ya miezi 9 kutoka sasa. Tunataka lile likamilike ndani ya mwaka 2024 inshallah. Mwishoni litakuwa limekamilika. Huo ni mradi wa kwanza. Lakini mradi wa pili ni ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 2. Terminal 1 itajengwa, itafanywa ukarabati mkubwa, lakini Terminal 2 ni jengo ambalo limejengwa zamani kidogo. Wenyewe watasema baadaye, lakini lina miaka mingi. Nadhani sijui kama 70s, 1974. Muda mkubwa. Kwa hivyo linafanyiwa ujenzi mpya. Jengo hili la Terminal 3 hili tulilopo lina uwezo wa kubeba abiria 1,600,000 kwa mwaka. Sasa hivi tunapokea abiria milioni 2 almost, maanake 1,900,000 na kitu, tayari tushazidi. Sasa serikali iliona ichukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba tunaweka sasa mazingira mengine mazuri zaidi ya kuweza kupokea abiria wetu na kuondoa msongamano katika jengo hili la Terminal 3, na linajengwa kwa standard hii. Kwa Kwa hiyo eneo lile tunachukua sasa ni eneo karibu la square, wanazita square meter, mita za mraba 16,000. Na jengo hili litaongeza sasa uwezo wetu wa kubeba abiria kwa abiria 1,300,000. Kwa hiyo huku tutakuwa 1,600,000, 1,300,000, itakuwa tuna karibu 2,900,000. Lakini hatujatosheka. Tuko katika maandalizi ya kwenda na jengo la Terminal 4 ili tuwe na projection ya kuweza sasa kupokea abiria mpaka milioni 5 mpaka milioni 6. Tunaomba haya muyaelewe na wananchi nao wayafahamu. Lakini tuna ujenzi wa kituo cha biashara, business center, kwa sababu moja ya mahitaji ambayo tunayapata, makampuni ya ndege wanaomba kupata sehemu za kuwa na ofisi zao, lakini wananchi mbalimbali wanakuja, hata huja mpaka ofisini kwangu kule, wanataka sehemu za kuweka maduka ya kubadilisha fedha, wengine wanataka kuweka mikahawa ya kisasa. Nafasi hizo, na kutokana na ongezeko kubwa la ndege, lakini mashirika ya ndege yanayokuja, abiria wanavyoongezeka, nafasi hizo tunakuwa ni chache. Kwa hivyo hivi sasa tunaanza ujenzi wa jengo la biashara, business center, ambalo nalo liko kwenye mchakato wa ujenzi na litajengwa na kampuni hii ya Estim. Yako mambo yanafanyika kwenye Terminal 2, ile sehemu ambayo sasa hivi ilikuwa ikitumika, maana tushahamisha pale kama ni sehemu ya VIP, tumehamishia, wamekuja Terminal 3. Sasa sehemu ile tunataka nayo ifanywe maboresho makubwa kwa ajili ya kutumika kama general aviation, abiria wa ndege zetu hizi za ndani, Pemba, Tanga, nalo linafanywa maboresho hayo. Lakini pia tutakuwa na airport cafe. Mamlaka inaendelea na ujenzi wa jengo jipya la Terminal 2. Katika ujenzi huo italazimika kuvunja baadhi ya majengo na maeneo katika jengo la zamani Terminal 2. Jengo linalotumika kama airport cafe linalazimika livunjwe na kupisha ujenzi wa new Terminal 2. Na katika kuhakikisha abiria wanaendelea kupata huduma wakati wa ujenzi unaendelea, ujenzi wa mkahawa mpya umeanza na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu. Ujenzi wa vituo vipya vya kutoa huduma za mafuta ya ndege, fuel farm. Tulikuwa na kampuni moja tu huko nyuma inayotoa huduma hiyo, na katika utoaji wa huduma hiyo, mkiwa na kampuni moja, hata kudhibiti bei vile inakuwa kidogo ngumu, na mara nyingi inatokezea kwamba mashirika ya ndege yanaona ku-refuel hapa ni ghali zaidi, gharama kubwa kuliko kwenda Dar es Salaam, kuliko ku-refuel katika nchi nyingine za jirani, na kufanya hivyo na sisi tunapoteza mapato. Sasa serikali imeona ipo haja ya kuruhusu makampuni mengine pia kuweka vituo vyao, ambayo tuna hakika kuweka vituo hivyo kutaleta ushindani. Ukitokea ushindani na bei zitapungua. Bei zikipungua, mashirika mengi sasa yatahamasika kuweka mafuta katika uwanja wetu wa ndege wa Abeid Amani Karume. Miradi mengine, ukiacha mradi huu wa uwanja huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, tuna miradi mingine ambayo sasa tunataka kuendelea nayo. Tuna mradi wa uwanja wetu wa ndege wa Nungwi, mara nyingine tunaita Kigunda. Tunao uwanja pale, na mipango ya serikali ni kufanya uwanja ule uwe ni uwanja mbadala, kwa maana alternate airport. Chi lazima iwe na viwanja angalau viwili. Kukitokea tatizo katika kiwanja kimoja, basi angalau tuna mlango mwingine.
Lakini pia inasaidia kwenye usalama pia. Unatoka Pemba, Mungu apishe mbali, kuna tatizo, rubani anaweza kutua kiwanja kile kabla ya kujivuta kuja zake huku. Lakini tunataka tukifanye kiwe ni kiwanja cha kimataifa pia kitakachoweza kuchukua ndege mpaka za code C. Kuna mradi wa utanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Nadhani hili nalo mmelisikia, serikali imelitangaza kwa muda mrefu. Kwa juhudi za serikali tayari fedha zimepatikana kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Na kwenye uwanja wa ndege wa Pemba tunataka kuwa na jengo jipya la abiria, new terminal building, lakini pia na kurefusha ile njia ya kutua na kurukia ndege. Sasa hivi nadhani ni kilomita 1.5, tunataka iende mpaka kilomita 2.5. Lakini pia kuwa na jengo jipya la abiria. Mradi huo tumewapa kampuni joint venture wabia wawili ambao ni Propav, kampuni ya Propav ya Brazil, lakini pia kampuni ya Meco ambayo ni kampuni wanaita Mwananchi Engineering Construction Company ya hapa nchini. Ziko hatua mbalimbali ambazo tumeshafanya. Hatua ya kwanza ni kulipa compensation, kulipa fidia kwa wananchi walioko katika eneo la mradi. Kuna maeneo mawili pale. Kuna eneo moja la mradi ni karibu hekta 281, lakini pia tuna lile eneo la bafa la mradi huo ambalo tutakwenda kulipa fidia katika awamu ya pili. Serikali ilitenga karibu bilioni 12 kwa ajili ya ulipaji wa fidia na zoezi la fidia limekwenda vizuri. Kuna wananchi wachache wanamaliziwa fidia zao. Sasa haya ni baadhi ya mafanikio, na uwanja wetu wa ndege wa Pemba utakapokamilika utakuwa ni uwanja wa kimataifa na unaendana na dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuifungua Pemba kiuchumi. Alitangaza hilo, na katika kuifungua Pemba kiuchumi, malango mawili ya kiuchumi yanafanywa kazi. Moja ni airport, pili bandari. Bandari kuna kazi kubwa imeshafanyika. Sehemu ya kuchukua makontena yadi imeshajengwa ambayo ina uwezo wa kuchukua karibu makontena 580 kwa wakati mmoja. Na sasa hivi kuna mipango ya kuipanua zaidi bandari ile ili meli kubwa, maanake sasa hivi zinaweza kuja meli zenye tani karibu 4,000. Meli kubwa zinaweza kuchukua makontena mengi ili yaweze kuja moja kwa moja Pemba, badala ya utaratibu wa sasa hivi kwamba makontena na meli hizo zinakuja Unguja kwanza, alafu zinasafirishwa tena zinakwenda Pemba, na gharama za usafirishaji zinaongezeka na kumfanya mlaji kwa upande wa Pemba alipe zaidi. Sasa hiyo inakwenda kufunguka, lakini na uwanja huu unakwenda kufungua. Badala ya kwenda ndege ndogo ndogo, sasa mandege ya kimataifa yanaweza pia yakenda pale, lakini ndege kubwa na biashara itakuwa zaidi kwa upande wa Pemba kutokana na kuimarika kwa uwanja wa ndege ule. Lakini pia utatekeleza dhamira ya kuwa na East Africa Tourism Circuit. Wao wanataka kuanzisha route ya kuja kutoka Lamu, Mombasa, Nairobi kuja moja kwa moja katika kiwanja hichi. Hiyo ni mpya na tumefanya mazungumzo nao juzi. Itakuwa inaweza sasa kuchukua watalii wanaopenda kutembea Lamu, wanaokwenda kutembea Mombasa, Nairobi na kuja zao moja kwa moja Unguja. Sasa tukiweza hiyo na kuwa na kiwanja cha Pemba cha kimataifa pale Pemba, ile circuit itaunganika vizuri. Unaweza kutoka wanakotoka huko wanakuja Pemba, wakimaliza Pemba wanakuja Unguja. Na bahati nzuri Pemba ni kisiwa kizuri sana. Bado kipo intact. Na hakika, na sasa hivi pia ukiingia kwenye ndege unakuta watalii wengi wanaanza kukipenda kisiwa cha Pemba. Sasa tunaweka fursa hizo, na Mheshimiwa Rais aliagiza tufanye kazi hii kwa haraka, na juhudi kubwa sasa hivi zinachukuliwa kuhakikisha kwamba hilo linakamilika. Mradi huu wa ujenzi wa airport ya Pemba utagharimu nadhani euro milioni 170. Fedha hizi zimeshapatikana kutoka UKF, UK Export Credit Facility zimeshapatikana, Na wameshalipwa advance payment. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuanza kazi, na tunawabana kwamba kazi iweze kuanza mara moja. Lakini shughuli kama mnavyoziona zinazofanyika na zilizokwisha fanyika ni shughuli nyingi sana, na kwa hakika tuna kila sababu ya kumpongeza sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amekuja na vision ya mabadiliko katika usafiri wa sekta ya anga, na vision hiyo tunaiona imeweza kuleta matunda. Tunamshukuru, tunampongeza sana kwa ujasiri wake. Mambo mengine yanahitaji decision madhubuti, bold decisions, na kwa kweli amezichukua, na sisi tunamshukuru sana kwa sababu mafanikio tumeanza kuyaona.